Habari gani?
Nzuri, Gidi.
Na kupigia kutoka hapa Radio Jambo. Ulikuwa umesema hujakosana na bwanako, umekosana tu na mama mkwe.
Eh.
Kwani shida ya mama mkwe ni nini?
Ah, nilienda election nikakaakaa huko hadi mwezi wa 10. Sasa kurudi tulikuwa tunaongea na yeye vizuri. Ikafika time nampigia simu zangu hachukui. Nikipigia hata mabrada wa bwanangu hawachukui simu. Sasa ndio nikakuja nikauliza bwanangu, kwani shida ni nini? Napigia mama na hachukui simu. Akaniambia sijui, labda atapiga tu mwenyewe, ako busy. Sasa ndio juzi akampigia na akamwambia maneno mingi, lakini mengine yalikuwa tu ya uongo.
Nani?
Bwanangu akajaribu kuniuliza, nikamwambia hayo maneno yote yenye umesikia, mimi sikuongea.
Haya maneno nilisikia kutoka kwa nani?
Kuna mahali wamenunua shamba. Sasa kuna mwenye hapo, mama mwingine hapo hataki kuona tu kama watu wako sawa, anataka tu wakosane na kila mtu. Sasa ndio nilikuwa nataka tu tupatanishe na yeye tuendelee kuongea vile tulikuwa tunaongea.
Na ni maneno gani wewe unasema alikuwa ameambiwa?
Sasa unaona huyu mama nilienda kwake na nilikuwa nimekatazwa kuenda huko
Ulikuwa umekatazwa na nani?
na huyo mamangu. Sasa huyo mama mkwe akaniambia nisikupate huko. Sasa siku moja ndio nikaambiwa kuna kitu nilikuwa naenda kuchukua huko. Sasa huyo mama akaniuliza na mamako atarudi, nikamwambia huyo anamalizanga kazi late. Sasa venye tu nilimwambia hivyo, akaenda akaanza kuambia watu eti mamangu anarudi tu usiku, anarudi saa 7. Sasa wakamgeukia kumuita sijui eti mchawi. Sasa ndio mamangu alikuwa anasema eti unaona sasa wamenigeukia eti mimi ni mchawi na kuja saa 7.
Ukisema mamako unamaanisha mama mkwe, si ndio?
Eh, mama mkwe.
Kwa sababu unani confuse, mara unasema mamangu na mimi nadhani ni mamako mzazi, kumbe ni mama mkwe.
Sasa nimezoea tu kumuita hivyo sababu sasa yeye ndio tunakaa tu na yeye.
Sasa unasema huyo mama alibadilisha akasema ati kama umeita mama yake mama mkwe mchawi.
Eh.
Okay. Na bwanako naye anasemaje? Mbona bwanako asiongee na mamake na muweze kusuluhisha?
Amejaribu kuongea na yeye akamwambia hayo maneno yote umeambiwa ni ya uongo, sababu najua ile ni hawezi akaongea hayo maneno.
Lakini anasemaje mama mkwe?
Mama mkwe alinyamaza tu, ndio bwanangu akakuja akaniambia jaribu kumpigia simu kama hatachukua uachane tu na yeye. Na sasa mimi naogopa kumpigia sababu hata nikimpigia achukui. Eh.
Na ndio maana umeileta hapa patanisho, eh?
Eh.
Haya, shikilia hapo kidogo, usikate simu, tujaribu kumtafuta na tuone kama ataweza kuongea, sawa?
Asante.
Umesema aitwa mama nani? Mama
Mama Mary, na naogopa akijua ni Radio Jambo atagombana.
Sasa unataka tufanye namna gani? Si umeileta patanisho?
Mwambie tu hakuna shida.
Haya, shikilia hapo kidogo, tunamtafuta, eh?
Sawa.
Haya, wacha nipigie mama mkwe baada ya dakika kama mmoja hivi.
Ukitaka kicheko.
Masahani ishawekwa pale. Anaogopa kuongea na mama mkwe. Hello Mama Mary.
Eh.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo hapa Nairobi. Na ni kwa sababu kuna msichana ambaye ni mke wa kijana wako ametutumia SMS na uoga wa kukuongelesha ili aweze kukuomba msamaha kwa mambo ambayo ilitokea.
Nani huyu?
Huyo msichana anaitwa Helen Kwamboka. Si ni msichana wa kijana wako?
Eh.
Kwa hivyo anapata uoga, angependa kuongea na wewe kukupigia simu, lakini ni kama alikuwa ni muoga kidogo. Kwa hivyo amesema tumsaidie kama Radio Jambo Ili tukuongeleshe na muone kama mtaweza kusikizana na muelewane, na kama alifanya makosa pia aombe msamaha. Ya, hata yuko hapa kwa line. Helen, omba mama msamaha.
Yes. Hello ma'am.
Poa.
Habari ya asubuhi.
Eh?
Habari ya asubuhi.
Salama.
Mimi nilikuwa nataka kukuomba msamaha.
Mbona?
Kwa hiyo maneno yenye nilisikia mengi, na ukweli mimi huyu mama aliwekelea tu maneno mengi, na mimi sikuwahi mwambia kitu kama hiyo.
Sio yeye aliongea. Aliambia ile mnaita Roba ndiye alileta hiyo maneno toka kwake.
Na si unaona sasa ndio nilikuwa nataka kukuomba msamaha, na hayo maneno wanasema eti bado nilikuwa naenda kwa huyo mama. Mimi sikuwa naenda huko. Nilikuwa nakuomba tu nisamehe, tuendelee kuongea vile tulikuwa tunaongea.
Si niliambia Peni mtakuja tuongelee maneno nyumbani ndio tuelewane.
Na sasa ndio maana nimeleta patanisho, tupatanisho kabla tukuje, at least tuwe tunaongea vile tulikuwa tunaongea.
Niliambia ni vizuri. Sasa mimi umeniomba msamaha na hiyo watoto wengine, maana nasikia hiyo maneno na inafuatana na watoto wengine.
Watoto gani?
Nilisikia ulisema ati hiyo watoto ndio walikuwa wananiambia maneno, na mimi hatujaongea na hiyo watoto maneno mengine.
Unaona hiyo yenye ya kuenda kwa huyo mama, najua tu uliambiwa hapo, alafu na hiyo ya kutoka asubuhi bado nilisikia eti ulikuwa unaambiwa hapo, na mimi sikuwa natoka asubuhi.
Sasa ni wewe ni mtoto wangu, acha nikuambie hivi.
Eh?
Wewe ni mtoto wangu, si hivyo?
Eh.
Fanya hivi. Mimi sina ubaya ingine na wewe. Kitu nilisema, niliambia kijana ni kama ukiendelea na hiyo tabia ya kuenda na kurovoka maneno kwa maboma ya wenyewe, nilimwambia kama ni kurudi kwa nyumbani, uende kwenu ajenge ile nyumba amalize, ukikuja uingie kwako tusalimiane, sio ubaya ingine. Mimi sina ubaya.
Lakini nilikuwa nataka tu nisamehe.
Na mimi nimekusamea tayari.
Okay, Mama Mary. Unasema huyu msichana ni kama kuna maneno ambayo alisema mahali ambayo ilikukera, eh?
Unajua nilimuongeleza wakati alikuja kwa nyumba. Nikamwambia asiri ya nyumbani usitoe nje. Ukiona nikitoka anaenda kwa mwanamke mwingine ambaye hatusalimiani, anaenda kunisengenya huko. Hiyo ndio shida. Nikaambia kijana hivi, aende akitaka kumtuma nyumbani aende kwa akae, kuna nyumba yake amalize kujenga, amlete akae huko tusalimiane, kwa maana mimi sitaki maneno mengi.
Boma yake.
Hapo sio maneno ingine, ni hiyo tu. Unajua mtu akienda kukusengenya unamuuliza tena, anakula anasipa, anaenda kukusengenya ni mbaya.
Okay, lakini yeye naye anasema ni kama labda aliwekelewa maneno lakini anaomba msamaha. Hiyo utakubali?
Wacha nikuambie, sio kuwekelewa, kwa maana hiyo maneno yote nilikuwa naongea, alienda kupenduka kutoka nje akanifikia tena. Na sasa hiyo watu walijuaje kama niliongea hivyo? Mwambie mimi sina maneno ingine na yeye. Lakini awache mdomo.
Haya, Helen umesikia?
Nimesikia.
Mama amekusamehe na tafadhali, unajua ukiwa kwa boma, unajua hiyo boma bado ni ya Mama Mary, eh? Kwa hivyo sheria za boma akikueleza unafaa utilie manani, eh? Ile siku utaenda kwa boma yako, kwa sababu nimesikia umesema kijana nani, bwanako anataka kuanza kujenga ama ashaanza kujenga, eh?
Nyumba bado iko haijaisha.
Kwa hivyo hapo ndio sasa wewe pia utakuwa na sheria zako, lakini kwa sasa itabidi tu heshimu mama mkwe na usitoe maneno ya boma kwa watu wengine, especially majirani ambao hawasikizani nao, eh? Hiyo ni sawa.
Eh.
Okay, kwa hivyo Mama Mary umemsamehe.
Mimi nimemsamea tayari kitambo sana tena.
Kwa hivyo anaweza kukupigia simu na
Pia kama atafika Radio Jambo hapo akuje kunizungumzia kutoka huko.
Alikuwa naogopa vile atakufikia.
Sawa sawa.
Lakini umemsamehe.
Mwambie nimemsamea. Pia aombe na hiyo watoto wengine msamaha, kwa maana mdomo yake ndio mbaya. Mwambie hivi awache mambo ya mdomo.
Kweli. Helen,
Eh?
mama amekusamehe na hawa watoto wengine pia itabidi waombe msamaha, na nafikiri kwamba baada hapa mnaweza kuwa mnaongea na mama, lakini amesema mambo ya mdomo sasa wachana nayo, eh?
Ni sawa.
Hiyo itakuwa sawa.
Ni sawa.
Haya, ambia mama maneno ya mwisho tukimalizia.
Hello? Hello, ma.
Mama.
Nashukuru kwa kunisamehe.
Nimekusamea tayari, hata nilikusamea kitambo.
Mimi nakupenda tu kama mama.
Sawa, asante.
Haya, Mama Mary, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia msichana.
Kijana hapo.
Msichana sio kijana, msichana wako huyu nani, Helen.
Huyu Helen nimemwambia, nimemsamea awache mdomo, apende watoto wengine, maneno ya kusengenya sengenyana kwa nyumba sitaki.
Haya, asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo, na mi naomba baada hapa muweze kupigana simu na muweze kuendelea kuongea. Sawa?
Sawa sawa, asante.
Haya, asanteni sana na muwe na siku njema. Huyo mama mkwe ni mama mkwe kweli.